Unapatikaniwa katika kuwekana chuki uko ubaya aina nyingi. Manake ubaya kwanza, yani tuseme uno, yani utamfanyia ubaya mwenzio ambayo pengine yeye hana ubaya na wewe, lakini sasa wewe wamuonea ubaya ukamfanyia visanga ambavyo huvitarajii kama mtu kama yule yuweza akakufanyia vitu kama hivyo, ushaona. Alafu na lingine, hata ukawa wajua kama huyu ni ubaya wangu, yani kuna mambo mengi tofauti tofauti ambayo anaweza akakufanyia ukashindwa, yani huyu amefikia kiwango kama hiki ama amefikia kiwango gani mpaka yanifanyia jambo hili, unaona. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo yanapatikaniwa katika kuwekeana chuki.
Na ndugu yangu, na kama unavyojua sasa hivi tuko katika mwezi wa Rajab, tuelekea mwezi wa Shaaban na Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhan. Katika mwezi wa Ramadhan na katika mwezi hii, miezi ni miezi mitukufu. Kwa nini kuna suluhisho gani ama ni vipi washauri watu wapatane ama washauri wafanye nini ili ile chuki ya moyoni iondoke? Waambia nini watu?
Mimi kivyangu, yani ukijua kama huyu na huyu hawaelewani, wewe jiingize pale katikati, mwite huyu mwite na huyu. Je, jamani, kuna nini? Mbone nyinyi mnaonekana yani pengine hamuelewani, ama huyu akufanyia hivyo, yani unawahoji alafu unawapatanisha pale, hata kama sio mzee wa hivyo, lakini kulingana na umri wako ama ujuzi wako ulionao ndani ya akili yako, ni uambie basi, jamani, jambo kama hili kufanyiana hivi haifai. Ni nyote ni binadamu na anayekosa huwa mkosa huwa anakuwa mmoja, akiingia mmoja akimkosea mwenzake, akiingia watatu huwa ni mwenye kusuluhisha. Kwa hivyo ni msameheane, kuna leo na kesho, leo ni huyu, kesho ni wewe. Kwa hivyo ni msameheane, muangalie hali ya maisha vile inavyoenda. Unaona?
Asa, shukran sana, Mungu akujalie kila la kheri. Asante.
Amin, amin. Mimi.
Naomba unieleze mimi ni ubaya gani unaopatikana kwa watu walioteta?
Ubaya unaopatikana kwa watu walioteta ni watu kutopendana, watu kutohurumiana, watu kutosaidiana, ndio inapatikana uhasama ndani yake. Na sisi kama Waislamu ndugu, tunaambiwa hata jirani ukae naye kama ndugu yako, hata kama si Muislamu mwenzako, Allah Allah jirani, hata kama baniani. Au ni msemo ambao unatuashiria sisi tuishi kama ndugu. Na leo tunaona changamoto zinazotupata za kimaisha nini, ndugu kwa ndugu hawapendani, na hizi ni hasad, njia za kishetani kuwatetanisha ndugu kwa ndugu na hata jirani. Na sasa tuonelea njia mzuri ni watu kuishi kwa undugu na kupendana na kusaidiana, ndio pale ule kuteta itakuwa haipatikani. Na mambo ya kuteta ni katika vitimbi vya kishetani. Shetani ndio watu wa kufanya kutetanisha baina mume na mke, baina ndugu, baina mama na baba. Basi ala kuli hali tumpige vita shetani ili tupate kusaidika katika maisha yetu inshallah. Na hata Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Qur'an anatuambia inna shaitani al-insani aduwwun mubin, hakika shetani ni adui aliye mkubwa kwa wanadamu. Sasa tujitenge na shetani, tumpige vita shetani ili kupata kufanikiwa duniani na kesho akhera inshallah.
Watu wa ujumbe gani kwa watu ambao walioteta?
Ujumbe kwa watu ambao wanaoteta ni warudi kwa mtume wake Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, na warudi kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, kuwa haifai Muislamu kuteta na ndugu yake ikazidi siku tatu, basi huwa ni makosa makubwa sana. Inabidi sasa watu watafute njia ya suluhisho. Asulhu khair, kule kusuluhisha ni jambo la khair, Mwenyezi Mungu apenda mwenyewe kuwa watu wasuluhishane. Kipatikana baina wawili wamekosana, mmoja awe atakuwa yeye ni mwenye kuwapatanisha wale waliokosana, basi atapata kheri kubwa kwa Mwenyezi Mungu, sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu kwa asulhu khair, suluhisho kwa wanadamu walioteta basi ni kheri. Sasa na Mungu tunaomba tupatie hizo kheri inshallah.
Amin.
Shukran sana, nafurahi kwa majibu yako. Inshallah Mungu atilie taufiki kila aloteta, Mungu ajalie wapatane inshallah. Shukran.
Wapatane na miezi mitukufu inshallah, hii Rajabu na Shaabani na Ramadhani aja, Mwenyezi Mungu atufikishe huko, tuwe kila mmoja walioteta wapatane, wawe ndugu, washikamane, wasaidiane kwa miezi mitukufu inshallah.
Ningependa kujua unieleze na mimi ni ubaya gani unaopatikana kwa walioteta?
Wallahi, ubaya unaopatikana kwanza ni kujengana chuki. Tukishajengana chuki kwanza, itakuja huyu ni mbaya, huyu ni mbaya, itaingia chuki, itakwenda ile ubaya, utaenda mpaka utaingia kwenye kizazi na familia. Ile chuki ikiendelea mpaka tutakuja kwenye wajukuu. Sasa ni kitu ambacho hata Uislamu ulikataa. Tumeambiwa tushikamane, tuungane, tuwe kitu kimoja, wala tusitarafikiane, kwa sababu tukitofautiana ndo pale yaja ubaya ambao haufai kwenye dini ya Kiislamu. Huo ndo ubaya ambao haufai kabisa kwenye dini ya Kiislamu, kwenye upande wa kuteta. Naam.
Na je, uko na message gani kwa walioteta kuhusiana na hii miezi mitukufu?
Wanaoteta kwanza siku tatu sisi katika miongoni mwake Mtume mwenyewe alivyosema. Kisha baada hapo kusema hivyo si tu, akasema katika hii miezi mitatu ni mwezi wa kupanda, mwezi wa kupalilia na mwezi wa kuvuna. Ule Ramadhani mwezi wa kuvuna, lakini tunkuja tofauti, watu wameingia kwenye akili yao kama Ramadhani ni mwezi wa kupata rehma, maghfira na zote zile utazipata ukiwa huku mwanzo umpalilia, unlima vizuri, ndo pale kwenye ile rehma utaipata, maghfira utayapata, na kutoka huru kwenye moto utaupata. Lakini kwanza, je, tufanye vipi? Kwanza mimi ninachokifikiria na Uislamu unavyosema, kwanza tupatane, walioteta wapatane, wataona neema yake, mazuri yake, kila kitu. Siku ile ya Ramadhani ndo pale utakujaona mwezi wa rahma umeingia, utaona rehma zote mle mwezi wa siku ya kwanza mpaka siku ya 10, utaona jirani akuletea hiki na hiki, utaona maisha mazito kwenye ule mwezi wa Ramadhani. Lakini ikiwa una chuki na mwenzako, una husda na mwenzako, pale ndo utaona ule mwezi wa Ramadhani bado ni mzito, mpaka wasema huu Ramadhani hii nkuja, lakini haina raha. Ramadhani hii imeingia haina msamaha, hauna nini, kwa sababu we mwenyewe bado una chuki na jirani yako, una chuki na Muislamu mwenzako, una chuki. Sasa tukiweza kuondosha hizo zote, hii miezi mitatu mpaka ikifika Ramadhani utajiona uko kwenye raha, mpaka umaliza Ramadhani na zile sita zake, utajiona kama ambaye uko peponi hali ya kuwa bado uko duniani. Na waomba ndugu zangu waloteta, kufikia saa hii ni miezi ambayo mitatu tulopewa, na mwezi wa kwanza naona huu ushaingia. Tufanyeni bidii, tupatane, tutie zile mbegu kwenye ardhi kama hii, ambao siku ya kiyama tupate ule ambao msamaha tulioambiwa. Mwezi ujao ambao utakaokuja wa Shaabani, tuwe tushapalilia vizuri, tuangalia ile mimea yetu, tutie dawa gani na gani imee. Ramadhani tupate mavuno, na Mwenyezi Mungu hapo ndo ataonesha mavuno yake mavuno gani inshallah.
Naam, shukran sana, nafurahi sana. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri inshallah.
Amin ya Rab, sote jamii Islam inshallah.
Shukran, barakallahu fik. Amin, shukran. Naam, Sheikh Sabir, ningependa unieleze na mimi kwa ufahamu wako kwa patikaniwa ubaya gani kwa watu walioteta?
Ubaya uko kwa aina nyingi, lakini ubaya zaidi ni kuwa maisha huzoroteka, haswa haswa kwa ndugu na marafiki wakiteta, maisha sana hurudi nyuma, kwa sababu munapoteta upande mmoja lazima utarudi nyuma kimaisha, kifedha ama kihali, kivovote lazima kutarudi nyuma.
Yaani kama kijamii ama kiubinadamu kuna athari gani zapatikana?
Athari zapatikana, la kwanza pengine ni jirani ameingiliwa na mwizi na munteta, basi yule mmoja atasema asiumwate shauri yake, amfiliwa, kuzikana hawatozikana, ni ugonjwa, watu hawapitiani. Athari kubwa pia hizo.
Na wawashauri nini kwa watu walioteta kuhusiana na hii miezi mitukufu inayotukabili kama tuko kwenye Rajab na Mungu atufikishe Shaaban na Ramadhani inshallah?
Naam, ushauri wangu mwanzo nitawakumbusha Mtume asema watu wasitete.
Vita vyaleta uhasama wa aina nyingi, ambao ule uhasama hauleti faida yoyote, na wanaoteta ni kuwa wameteta na Mwenyezi Mungu. Unaambiwa ukiteta na mwenzako ndani ya siku 3 wewe ushakuwa kafiri. Waambiwa Mwenyezi Mungu asema unapoteta na mwenzako basi pale pale ile siku isimalizike kabla hujamuomba msamaha. Kwa hiyo watu wasikosane, tupendane, tupeleke maisha mbele, kwani penzi ndo linaloleta faida. Vita vyaleta hasara. Mifano mikubwa tunayo nchi zetu za ndugu zetu za Kiislamu, wapigana, kuna faida gani yapatikana? Bali maisha yapotea, watoto wadogo wafa, wazee wapoteza maisha, kutabakia nini?
Naam, shukran sana kwa majibu yako. Inshallah Mungu akujalie kila la kheri. Asante, nafurahi sana. Ni kuwapatikaniwa ubaya gani kwa watu walioteta?
Kidini na kidunia, mwanzo kisawasawa, binadamu hawafai kuteta, kwa sababu Mwenyezi Mungu pia ameweka milango ya toba, twamkosea, na ameweka ile mlango kwa sababu tukirudi kwake ili atupokee. Kwa hivyo sisi kwa sisi ikiwa tutateta, takuwa hakuna suluhu yoyote kiubinadamu na kimazingira. Ni makosa sana binadamu kuwekeana chuki, na jambo lolote litakapotokea ikiwa mtatofautiana, isipokuwa nyinyi ikiwa hamwezi kufikiana wewe na yule mwenzako mlioteta, ziko njia za kufanya muite watu ili mupatanishwe. Hiyo ndio muhimu, na wazee hawakosekani kila mtaa. Ikiwa utakosana na mwenzako, aitwe mzee yoyote ambaye yuko karibu na yule mtu kijana pale mahali, na wewe pale mahali ulipo uitwe mzee ulio karibu na yeye, muwekwe pamoja ili ipatikane suluhu. Ndio dini inavyotaka. Maanake Mwenyezi Mungu amesema tubu indallahi taubatan nasuha, mkitubia kwangu niko tayari mimi kupokea, milango yangu iko wazi ya kuwapa msamaha. Hiyo ndio nasaha naitoa kwa ndugu zangu. Na isitoshe hii miezi mitukufu haifai mwanzo. Binadamu hakuna wasiokosa, hakuna wasiokoseana, watu wote utafautiana, lakini baina ya kutofautiana iko njia ya kuleta suluhu. Ndio Mwenyezi Mungu yuwapenda namna hiyo. Na toka zamani watu wakoseana, watu wapigana, lakini ziko njia za kufanya sali, sio? Kwa hivyo binadamu kukosana kawaida na kupatana lazima ipatikane suluhu ya kupatanishwa.
Naam, na je, wawaeleza nini ama wawapa nasaha gani kwa watu walioteta?
Na hapa nasaha mtakapopatanishwa inshallah, kwa ndugu Muislamu yoyote anayenisikia hapa, ni mzee wangu, ni mdogo wangu, ni rika langu, haifai mwanzo, haileti picha nzuri katika kidini. Mbali sijaja kwa Wakristo, hata wao pia ziko njia wakikoseana, ziko njia wao pia watu wao wanaweza kuwapatanisha. Na sisi Kiislamu tunapopatanishwa, usimpite mwenzako, lazima uonena naye, mupeane mikono, musafishiane, kwa sababu itakuwa chuki haiendelei. Chuki haijengi, yavunja, na roho mbaya mutatiana, na haina maana hiyo.
Shukran sana kwa yote inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila alosikia na kila aloteta iwe sababu wapatane kwa kauli yako. Shukran sana.
Inshallah, barakallahu fikum inshallah.
Shukran. Shukran. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hakika tumesikia kila mtu kwa maneno yao aliyosema kuhusu ubaya wa watu kuteta. Mimi nitamalizia na kisa kifupi ambacho nilisoma na nikaelezwa. Kisa chenyewe ni hichi. Wakati mwalimu alipokuwa akisomesha, aliwaambia wanafunzi wake, hakika kila mmoja kesho akija madrasa aje na tomato kiasi cha wale watu alioteta nao. Basi wale wanafunzi siku ya pili wakija, kuna alokuja na tomato moja ameita ndani ya begi, mwenye 2, mwenye 10, mwenye 20. Hasa alipokuja nazo akaambia yule mwalimu, ustadh, hizi hapa tomato tumekuja nazo. Yule mwalimu akaambia, subirini nazo, kaeni nazo. Siku ya kwanza msizitoe. Siku ya kwanza wakaenda nazo, siku ya pili, siku ya tatu, yani waja akaenda nazo. Sasa ikawa zile tomato kwenye begi zaanza kuoza. Zaanza kuoza, zikaanza harufu harufu, mpaka wale wanafunzi wakamwambia ustadhi, hizi tomato mbona zanuka? Mbona umetuambia tulete na watuambia tukae nazo zanuka, hatuwezi kukaa sasa. Mwalimu akamwambia, basi mimi nilikuwa nataka kuwafundisha. Kila mwenye tomato nyingi ikawa begi lake lanuka zaidi. Kumaanisha nini? Hizi tomato ikawa imechukua place ya moyo wa mtu. Kila unapomchukia mtu kwenye moyo wako, kila wakiwa wingi, basi ule moyo wako hufanya weusi na ukaoza na ukawa wenye harufu mbaya.
Kwa hivyo sisi binadamu sote twakosea, na wakukosewa zaidi ni Mwenyezi Mungu, lakini yeye mwenyewe atuambia mtakaponiomba msamaha basi mimi niko tayari temu yoyote kukusamehe. Kwa nini wewe binadamu usimsamehe mwenzako? Kwa haya machache, inshallah iwe ni sababu ya sisi kusameheana, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri katika miezi hii mitukufu. Mwenyezi Mungu atubarikie katika Rajab na katika Shaaban, atufikishe mwezi wa Ramadhan. Wa hadha, assalamu alaikum wa lafu minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.